Ndugu wanahabari, nimewaita mara moja kwa ajili ya kuendelea tena kuwapa maelezo kuhusu uteuzi wa wagombea wa nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Kumekuwepo na tafasiri na uelewa tofauti wa maelezo niliyoyatoa jana tarehe 10 Novemba 2019 kuhusu wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 24 mwezi wa 11, yani Novemba hii 2019. Kumekuwa na tofauti tofauti sana, kila mtu ameelewa kivyake, kila mtu ameelewa kivyake. Kutokana na hali hii ambayo imeleta tafasiri nyingi zinazotofautiana kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi huu, na ili kuondoa tofauti ya uelewa ambayo inaweza ikasababisha wasimamizi wa uchaguzi kushindwa kusimamia vyema mchakato wa uchaguzi kwa mujibu wa kanuni za serikali za mitaa za mwaka 2019, sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI inaelekeza kwamba kwa kuondoa tofauti hizo ambayo kila mtu ana tofauti yake, kila mtu ameelewa kwake, kila mtu amekanganyika kwake, Ofisi ya TAMISEMI inaelekeza kwamba wagombea watakaoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ni kama ifuatavyo. Moja, waombaji wote ambao walichukua na kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya uongozi na kisha wakateuliwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Mbili, waombaji wote waliowasilisha pingamizi kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuomba kuteuliwa na mapingamizi yao yakakubaliwa. Na tatu, waombaji wote waliokata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya wilaya na rufaa zao zikakubaliwa. Hivyo ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi katika halmashauri zote nchini kusimamia utekelezaji wa maelekezo haya kikamilifu. Ninaamini zile tofauti tofauti zote, kila mtu alikuwa anaelewa tofauti zake ambazo zimeleta mikanganyiko, nadhani hapa mtakuwa mmenielewa. Asante sana kunisikiliza. Haya jamani, nawashukuru sana.